Wanafunzi katika shule ya msingi ya Lokipetot Arengan katika eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana. Darasa hili la kwanza lina wanafunzi wenye umri kati ya miaka 3 hadi 13 na inawabidi kustahimili baridi ya sakafu. Bila vitabu na kalamu, inawalazimu kufanya mazoezi ya waliojifunza darasani katika uwanja wenye vumbi.
U V W.
U V W.
Shule hii ilibuniwa mwaka 2011 na kwa wakati mmoja ilimbidi chifu eneo hili Sylvester Lolele kuwafundisha wanafunzi baada ya mwalimu wao wa pekee kuaga dunia.
Nikaonelea pengine ofisi inaweza kusaidia kwa kutuma mwalimu shuleni, lakini tumeongojea kwa muda huu wote, watoto hawajawahi kufunzwa.
Ingawa mwalimu mmoja wa serikali alitumwa chuoni humo, tulipozuru hakuwepo, akimwacha mwanawe chifu ambaye ni mwalimu wa hiari kushikilia wadhifa.
Mwalimu wa TSC ameenda safari, alienda meeting kule Lorugum, atarudi next week.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 akijivunia ujuzi mpya wa tarakimu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Katika shule ya Kakong, kilomita 200 kutoka Loima, safari na mzigo wa elimu unakumbwa na visa vya ukosefu wa usalama. Tunaonyeshwa alama za risasi katika kuta za madarasa na vyoo vya wanafunzi ambavyo wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani hutumia kuwahangaisha wanafunzi.
Vita ikianza huwa inatudhuru sana kimawazo, tunastuka.
Shule hii sasa imewaajiri maafisa watatu wa KPR, wazazi wakilazimika kugharamia kwa kulipa shilingi 100 kila mtoto kila mwezi. Ikiwa na idadi ya wanafunzi 350, shule hii inahudumiwa na walimu wanne pekee ambao hushughulikia madarasa yote manane, ikimlazimu mwalimu wa kujitolea Dorcas Ekiru kuunganisha darasa la pili na la tatu ambayo hufunza kwa awamu. Lakini hitilafu si haba.
Hasa naanzia kama ni class 3, naanza na hesabu yao. Nikimalizana na hao nafundisha sasa class 2 hesabu tena at the same time. Alafu wakimalizia naingia lesson ya pili, maybe kama ni English nafunza tena the same same.
Mwaka huu tuko na registered candidates 18, 18, na ni kama mmoja haja turn up. We are 17. What we do here is saa 9 tunafanya, kuna old school ilikuwa pale. Wakati maneno ya insecurity inakuwa zaidi, tunapeleka huko wanasoma, alafu kuna nyumba tumekomboa na wasasi kwa kijiji ndio wanasomea usiku.
Ni matukio kama haya ambayo yanazua maswali kuhusu sekta ya elimu, hasa ikizingatiwa elimu ya msingi haitozwi chochote ili hali inagharimiwa na serikali. Lakini upungufu wa usalama, upungufu wa elimu na vilevile upungufu wa vifaa ni baadhi tu ya changamoto katika eneo hili, na hivyo bila shaka kuhatarisha viwango vya elimu katika kaunti yenyewe. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kaunti ya Turkana.